Menstruation cycle, the transformation that marks a girl to adulthood, the series of change in her body to release tissues that are of insignificant. At this particular time, young girls need to be embraced. Prevention is better than cure. As a campaign to fight the level of teenage pregnancy picks up in Junda area, Judith Odera, aspirant MCA in Junda, puts forward the necessity of a girl child to be educated on menstruation health and need to flatten the curve of teenage pregnancy. She donates the sanitary towels and put the ball to the parents' court for them to be held accountable for their children's action.
Ukiangalia wakati huu ambao corona ama pandemic ilikuwa imetukumba, tumepata wasichana wetu wengi sana wameshika mimba. Sasa mimi kama mzazi nilishtuka na nikabaki nyuma nikasema, ni nini inaweza fanya ili hao wasichana wetu kabla hawajapewa mimba wajue hiyo mimba ya mapema ni mbaya kwao. Nichukue sanitary pads nipeane kwa wasichana kule kwa kiwanja ikiwa wanakulwa na jua, bila kuwaeleza kwamba hii sanitary pads ikiwa unataka kutumia lazima ufuate hii na hii na hii. Manake I'm very sure kuna wengi ambao wametumia hizi sanitary pads na wengine wanakaa nazo hata kwa siku 7 bila kujua kwamba hizi vitu zinabadilishwa. Usipozibadilisha hizi vitu zinakupatia maradhi. Hizi ni mambo zenye inatakikana tuambie watoto wetu, bila kuwapatia tu watoto wanaenda nyumbani bila kujua hizi vitu tutatumia vipi.
However, Berilyn Atieno, a resident of Junda, emphasizes the importance of getting closer to their children as parents. This transparency will help them gain momentum and improve relationship between parents and children.
Beldin Atieno, mimi ni mkazi wa Junda na ninashukuru sana kwa ajili ya hii kongamano kwa sababu ya watoto wetu. Mimi ninasimama kama mama ya hawa watoto. Kweli kabisa, kama si mama hakuna maisha. Mama ndio mwamuzi, aidha nizae huyo mtoto ama nijitoe. Sasa akiamua amzae huyo mtoto ni baraka kwa Mungu, ni uamuzi na hekima kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wetu. Sisi kama mama, mimi ningewakumbusha mama wenzangu, hawa watoto hawana akili kama zetu, na mtoto atafuata footsteps zako. Kama hauwezi kumueleza mtoto, najua saa hizi si kama sisi enzi zetu, kwa sababu enzi zetu ilikuwa period zinakuja hata kama miaka 16, 17, lakini saa hizi unapata mtoto wa miaka 9 anaona hedhi zake zimeanza. Kwa hivyo ni jukumu lako kama mama ndio mtoto asiaibike, maanake yeye hajui. Wakati unamuelekeza, unaambia mama shida iko wapi, unamuongelesha mtoto, unamweka mtoto karibu, sio ile kelele kisirani, wewe naye una nini? Ukikemea mtoto yeye pia atafanya mambo yake kivyake.
Jessica, one of the beneficiary of the sanitary towels, continues to urge her friends to step up their game and act accordingly on their behaviors.
Midera kutoka shule ya msingi ya Kisauni. Nashukuru Mungu kwa kuweka uhai from that day that corona ilianza. Naona nyote mko wazima. Niko mbele yenu kuongea on behalf of the girls. Mimi kama msichana ningependa kushauri wasichana wenzangu kwa at this point sisi wote tuko nyumbani, wazazi wetu wanang'ang'ana kutulisha, so ningependa mjichunge, muwe open na wazazi wenu, msiwafiche, na pia msipende kudanganywa na wavulana, cause wavulana ni wavulana tu, anaweza kudanganya na mia, unaona ukaingia box, kwanza kumdanganya mamako anakuuliza mbona unachelewa kuja nyumbani, unampea stori zingine, nilikuwa kwa best yangu msichana hapo, labda umetoka beach na mvulana. So ningependa kuambia wasichana mjichunge,
Galila Hamza, Al Shifaa TV, Mombasa.